Najua nataka niseme kitu kimoja. Serikali yetu ni sikivu. Serikali yetu inatekeleza, lakini watendaji wanamdanganya Mheshimiwa Rais. Rais wetu ni mwema na mtekelezaji, lakini watendaji wake wanasababisha sisi tumuone rais wetu hatufai. Lakini tunamkubali, ni mchapakazi mzuri, lakini aangalie hawa watendaji anaowaleta ni watendaji wa jinsi gani. Mfano mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametudanganya, Paul Makonda. Paul Makonda amesema huu mto zimeshatengwa hela na World Bank kwa ajili ya kujenga kingo za huu mto. Huu ni mwaka wa 4, watu wanaondoka, nyumba zinaondoka, watu wanakufa. Mfano ni huyu marehemu unayemuona leo. Amechukuliwa na maji kwa ajili ya nini? Ya mto huu. Hii sijui mnaita sijui globalization, sijui tabia nchi. Mto unafuata watu. Lakini leo anaambiwa wanajenga mabondeni. Mlimani ni wapi? Manake hata Ikulu iko bondeni. Mvua zikinyesha zinaingia Ikulu. Je, Ikulu pia ni bondeni? Mheshimiwa Rais anatakiwa aangalie, apite, aangalie watu wake wanamdanganya. Na wanamdanganya kwa sababu hawamheshimu, wanamuogopa. Sasa yeye awaambie watu wake wapunguze kumuogopa, wamheshimu ili wamwambie ukweli, afanye hayo mambo tunayohitaji sisi wananchi wake.